Kupata taarifa mbalimbali ambazo zitajili katika chaneli hii, bonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, it's like the Fate Online Media kwa mara nyingine tena tunakutana pande hizi kujuzana vitu ambavyo vinaendelea katika nyanja mbalimbali. E bana, leo najikita katika sanaa zaidi. Na kwenye sanaa naangalia sana mziki leo. Na leo nitamzungumzia mwanamuziki maarufu hapa Bongo ajulikanaye kwa jina la Barakah ThePrince kwa kile kinachoendelea. E bana, Barakah ThePrince kama tunavyomfahamu ni mtu ambaye alitengeneza mziki wake, ni mtu ambaye ni maarufu sana na ni mtu ambaye anatangaza sanaa ya mziki ya Bongo katika mataifa mbalimbali ya East Africa na nje pia. E bana, Barakah ThePrince kama tunavyofuatilia ni kwamba kwa sasa hivi kiukweli ameshuka sana kimziki. Na kuna wengi ambao wamejiuliza kwamba kuna nini? Kuna nini ambacho kinajili nyuma ya pazia? E bana, wadau mbalimbali wa tasnia tofauti tofauti na media tofauti tofauti hapa Bongo hawakukaa kimya. Waliamua kufanya jitihada za kumtafuta Barakah ThePrince ili wamuulize kwamba je, nini kinaendelea au nini ambacho kiko nyuma ya pazia kuhusu kushuka kwa mziki wake. E bana, Barakah ThePrince walimpata na wakamuuliza kwamba what is going on, na e bana, Barakah ThePrince alijibu hivi kwamba mziki wangu kweli upo, lakini kuna watu ambao wamehusika kuushusha mziki wangu. E bana, jibu hilo lilishangaza wengi na wakatamani kufahamu zaidi kwamba nani huyo ambaye kahusika kushusha mziki wa Barakah ThePrince. Lakini cha ajabu ni kwamba miongoni mwa watu waliotajwa ametajwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yake sana, ni mtu ambaye ni maarufu sana na ni mtu ambaye watu hawakumtarajia kabisa. E bana, mtu aliyetajwa ni mwanamuziki maarufu sana hapa Bongo na nje ya nchi na East Africa kwa ujumla, ambaye anatangaza sanaa ya mziki wa Tanzania kwa kiasi kikubwa. E bana, huyo mtu nayemzungumzia ni mtu ambaye anaitwa Ali Kiba, maarufu kama King Kiba. E bana, Barakah ThePrince baada ya kujua kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea kuhusu baadhi ya watu kushusha mziki wake, watu wakatamani kumjua huyo mtu na akamtaja kwamba ni Ali Kiba. Na alizungumza zaidi hivi, nazungumzia Barakah ThePrince alizungumza hivi kwamba najua fitina zote alizozifanya Ali Kiba ili kunishusha. Jamaa ana roho mbaya sana, na yeye ndio chanzo cha kuporomoka kwa mziki wangu. Alimaliza Barakah ThePrince kuongezea jibu lake hilo ambalo kiukweli lilishangaza wengi. Wengi walianza kupiga mshangao wa hatari. Na kama tunavyojua ni kwamba Ali Kiba ni rafiki yake mkubwa sana wa Barakah ThePrince na ni mtu ambaye wameshare vitu vingi tofauti tofauti na ni mtu ambaye wamefanya korabo nyingi sana na amemsaidia sana kumnyanyua kimziki. Lakini eti leo hii bana, watu wameshangaa kusikia kwamba yeye ndo katajwa katika kuporomoka kwa mziki wake. E bana, ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na ni vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa. Lakini sasa ni kwamba chaneli hii haikutaka kusikiliza upande mmoja, bali tuliamua kusikiliza upande wa pili kwa Ali Kiba kwamba yeye anajibu nini kuhusu tuhuma hizo ambazo zimetoka kwa Barakah ThePrince. E bana, tulimpata Ali Kiba na amezungumza mengi kuhusu mtazamo huo wa Barakah ThePrince alioutazama kwa Ali Kiba kwamba yeye ndo kahusika kushusha mziki wake. E bana, Ali Kiba kaongea mengi na kasema mengi ambayo mengine ni ya kushangaza, mengine ni ya kusikitisha. Lakini sasa je, unataka kuwa wa kwanza kupata mazungumzo hayo ambayo ameyaongea Ali Kiba kuhusu tetesi au tuhuma ambazo zimetoka kwa Barakah ThePrince? Cha kufanya, bonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hiyo iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itatokea ili ujiweke kwenye nafasi ya kwanza ya mtu ambaye atapata taarifa ya kutoka kwa Ali Kiba.